Kupitia Azam TV, nadhani HD kama sikosei, itakuwa live. Wiki na kilele cha mwananchi inakwenda kuhitimishwa, na pale Kariobangi Sharks watakipiga mechi ya kirafiki na Yanga, na vitu kadha wa kadha vitakuwepo tuweze kutambulisha wachezaji, na shughuli hiyo nitaisimamia mwenyewe. Shughuli hiyo Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz. Asanteni sana kwa ninyi kufika, na kuomba mkurugenzi na wageni waalikwa msogee na ninyi walau mpate picha na kuweka mipango, na mkurugenzi uweze kusema lolote kuhusiana na jezi mpya na mtazamo wako kuhusiana na Yanga. Asante sana.
Jamani, Watanzania popote ambapo tunaangalia matangazo haya moja kwa moja, kuna vitu saa nyingine ukuwa ukivitarajia sasa unaviona kwa macho. Ndoto ya kuwa na vitu ambavyo vinafanana, kwa sababu kama ni kuiga, tunaiga watu walioendelea. Young Africans imeiga Ulaya, watu ambapo mpira ndio umeendelea. Kwa sababu kila nikiangalia, unajua nilikuwa nazitamani, nikaanza kuuliza bei ni shilingi ngapi, lakini wallahi jinsi ilivyo, kama mngekuwa mnauza hapa mimi hata 500,000 ningenunua hii kwa leo, na niko tayari hata kutoa 500,000 nikapata size yangu tena. Hizi za manjano ndo nazipenda sana wallahi. Mimi navaa medium nafikiri, sijui medium au large sijui, lakini nitanunua hii kwa shilingi 500,000 kwa sababu kuipa heshima, na naamini sitaziona tena kwenye miti, nitaziona kwenye maduka ya GSM. Watanzania kuisupport Young Africans wamefanya jambo kubwa, na hata jezi zenyewe ukiziangalia, mimi nishawahi kuona jezi nyingi sana. Antonio alikuwa na hata hii lebo yake hii ni hatari. Wallahi Watanzania, kama kuna kitu cha kuisupport Young Africans sasa, kuisupport Young Africans kwenye jambo hili. Tumeonyesha mfano na naamini kabisa klabu nyingine nazo zitaweza kufuata mfano huu wa kuiga jinsi Young Africans walivyofanya ili klabu zenyewe ziweze zikafaidika. Hongereni sana viongozi wa Young Africans, na najua kuna tatizo kidogo la kwenye nembo itarekebishwa, lakini hivi ilivyo yenyewe inapendeza, na mimi sijui nitaguzia hii ama ipi sijui. 500,000 sijui kama ninazo zote, lakini zilizoko mfukoni nitabakisha shilingi 5,000, nitazihesabu zilizoko mfukoni.
Sawa. Haya, sawa. Sawa. Hizo ni 460,000. Na kama if you don't believe me, ngoja hesabu. 200. 300,000 eh? 200,000 nitaifuata mwenyewe. Na size yake. Na kwa niaba ya SportPesa na mwanachama, yaani nasema nadhani ni mwanachama hai. Ndio mteja wa kwanza kuweza kutufungulia manunuzi kwa shilingi 500,000. Wewe ambaye uko live kupitia Azam Sports HD na kupitia Clouds TV na kupitia hizi nyingine media nyingine zote, mimi naitwa Swahiba Antonio Nugaz, mshereheshaji wa shughuli ya leo ya Yanga na mshereheshaji wa shughuli ya kilele cha mwananchi siku ya Jumapili. Bwana Abbas Tarimba amenunua kwa shilingi 500,000 jezi namba 1 ambayo saizi yake ndio italetwa. Na baada ya hii hatua hii, kwa yoyote ambaye atahitaji kupata manunuzi ya jezi hapa hapa atasema, tutakuonyesha sehemu ambayo unaweza kuipata. Na sote tuliopo hapa, naomba mwenyekiti na timu na majopo, sote tuelekee upande wetu, tuonyeshe macho yetu, tuweze kuona namna gani wachezaji ambao wako kambini kujiandaa na kuja Dar es Salaam kesho kutwa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki na